Naam, basi wanasema yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja. Chan iko nje, Chan pamoja iko nje. Sasa tunajitayarisha kwa AFCON 2027. Bila shaka ni wale pacha Jamila na Wanjiru.
Bila shaka.
Karibu katika Dira ya Magwiji. Mtangazaji wetu wa ishara hivi leo ni Bi Ann Wangeshi.
Wangechi. Jina langu ni Jamila Mbugua, andamana nasi hadi tamati.
Nami haya.
Wabunge wa serikali ya muungano tawala wa Kenya Kwanza wamezidisha miito ya kukamatwa kwa waendeshaji wa hospitali hewa zinazohusishwa kwenye sakata ya udanganyifu katika malipo ya halmashauri ya afya ya jamii.
Naam, kiranja wa wengi katika bunge la taifa Silvanus Osoro na seneta wa kaunti ya Tana River Danson Mungatana akizungumza kwenye hafla tofauti walisema kuwa kufuatilia mbali kwa usajili wa vituo hewa vya afya hakutoshi na kwamba ipo haja ya kuwashtaki waporaji hao.
Utekelezaji unaoendelea wa halmashauri ya afya ya kijamii huku kukiwa na ripoti za kasoro katika usimamizi wa mpango huo mpya wa kitaifa wa kimatibabu umeendelea kuzua mijadala ya kisiasa. Wabunge wa mrengo wa serikali wanamtetea waziri wa afya Aden Duale na kushinikiza kukabiliwa kikamilifu na makundi ya walaghai.
Nilisikia waheshimiwa wengine wakisema ati mnaenda kuimpeach Duale bungeni. Sasa watu walikuwa wanasema hivyo, niliona waliita press conference. Bunge hawaonekanangi hata. Mimi ndio chief whip. Wanakujenga once wanapotea. Namba 2, mko wanne. Bwana mkibali, if you manage kufikisha signature 10. 10 tu. 10 tu kuja niwapee zawadi.
Mbunge wa Mugirango Kusini aliye pia kiranja wa wengi katika bunge la taifa Silvanus Osoro na mbunge wa Nyaribari Chache Zaheer Jhanda alitoa wito wa kuungwa mkono kwa mpango wa SHA.
Serikali tunaipea asante kwa kutuletea SHA. Hii SHA inasaidia watu wetu, na wale ambao wanapigana hawataki mambo ya SHA ni wale ambao ni macartels ambao wamekuwa wakiiba pesa kutoka wakati ya NHIF.
Watu wanaenda hospitali wanadanganya kwamba mama mjamzito amezaa watoto 9 kwa miaka 9. Hao watu tunasema washikwe. Na wale wabunge mnaenda kuwatetea, wengine mnafanya biashara na hizo hospitali za ukora, tunawaambia chuma chenu kimotoni.
Osoro na Jhanda waliyasema haya wakati wa uzinduzi wa mpango wa uunganishaji umeme katika kijiji cha Bonyanchara wa Diariana, kaunti ndogo ya Kisii Kusini. Akizungumza katika hafla tofauti kijijini Hewani katika kaunti ya Tana River, seneta wa eneo hilo Danson Mungatana alisema kuwa wale wanaofuja pesa za SHA wanafaa kuchukuliwa hatua za kisheria.
Kama mtu ameiba pesa na umeona mtu ameiba pesa, kwa nini hao watu wasikamatwe? Kwa nini wasikamatwe tusikie wamepelekwa mbele ya koti? Kwa nini hao watu wasikamatwe?
Matamshi sawa na hayo ya kuunga mkono marekebisho yanayoendelea katika mpango wa SHA yalitolewa katika kaunti ya Tharaka Nithi na mbunge wa Laikipia Mashariki Mwangi Kiunjuri aliyewahimiza Wakenya wajisajili kwenye halmashauri ya afya ya kijamii, akisema kuwa serikali inatekeleza mapendekezo ya Wakenya.
Mkumbuke tulikuwa tunalalamika mwaka mzima, President akasema sasa malipo ni miezi 4, lakini pia mmesema iteremshwe iwe 1 month. Lakini kwanza tushukuru kuna 1.5 million ambayo watalipiwa hiyo ni sawa sawa. Hapa tupigie makofi kidogo, hata kama hiyo ingine sio mzuri.
Gichuki Wachira, Dira ya Magwiji.